الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الأول قبل الإنشاء والآخر بعد فناء الأشياء، العليم الذي لا ينسى من ذكره ولا ينقص من شكره ولا يخيب من دعاه ولا يقطع الرجاء من رجاه. اللهم إني أشهدك وكفى بك شهيدا، وأشهد جميع ملائكتك وسكان سماواتك وحملة عرشك ومن بعثت من أنبيائك ورسلك وانشأت من أصناف خلقك. إني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك ولا عديل ولا خلف لقولك ولا تبديل. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يقول صلى الله عليه وآله وسلم: كيف بكم إذا فسدت نساؤكم وفسق شبابكم ولم تأمروا بالمعروف ولم تنهوا عن المنكر؟ فقيل له: ويكون ذلك يا رسول الله؟ قال صلى الله عليه وآله وسلم: نعم. فقال: كيف بكم إذا أمرتم بالمنكر ونهيتم عن المعروف؟ فقيل: لا يا رسول الله، ويكون ذلك؟ فقال صلى الله عليه وآله وسلم: نعم، وشر من ذلك. كيف بكم إذا رأيتم المعروف منكرا والمنكر معروفا؟ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Katika khutba yangu katika Ijumaa iliyotangulia tulizungumza kadhia ya kuamrisha mema na kukataza mambo maovu, na tulizungumza jamii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni jamii ambayo ilifanikiwa kwa 100%, ilifanikiwa kwa asilimia kubwa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akathibitisha kufanikiwa kwa umma na jamii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuliko jamii yote ambayo iliyotangulia kabla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo umma wa Bwana Mtume ukawa ni umma bora kuliko umma wowote. Na sababu kuu ambazo zilikuwa ni za msingi za kuwa umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni umma bora, sababu za msingi hazikuwepo isipokuwa ni sababu kuu. Tulisema mojawapo ni kuamrisha mema na kukataza mambo maovu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, kuntum khaira umma ukhrijat linnas, mmeteuliwa ninyi, mmechaguliwa kwa kuwa sababu kubwa ya kuwa nyinyi ni umma bora, taamuruna bil ma'rufi, mnaamrisha mambo mema, watanhauna 'anil munkar, na mnakataza mambo maovu. Ndio maana mkawa nyinyi ni umma bora, na zaidi watuminuna billah, mnamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndio lilofanya umma wa Kiislamu ukawa ni umma bora. Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Akatengeneza mhimili wa kuamrisha mema na mhimili wa kukataza mambo maovu. Msingi wa kuamrisha mema Na msingi wa kukataza maovu, Bwana Mtume aliwatengenezea masahaba zake msingi, alitengenezea jamii yake msingi ambao msingi ule ulikuwa ni al-akhlaq, ni tabia. Ambapo ndo Bwana Mtume akasema innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, hakika mimi nimetumwa kwa ajili ya kutimiza tabia njema. Kwa hiyo ikawa reception ya Uislamu ni ile tabia waliokuwa nayo Waislamu, ni ile tabia waliokuwa nayo masahaba wa Bwana Mtume, ni ile tabia wanaozungukwa kwayo Waislamu. Ile ndio ilikuwa reception ya Uislamu, ni tabia. Ndio umma wa Kiislamu ukapanda daraja. Sasa Bwana Mtume siku moja akazungumza na masahaba zake, ikiwa umma umepandishwa namna ulivyopandishwa ukawa ni umma bora, na mtume ambaye amesifiwa kwa kuwa na tabia nzuri ya hali ya juu ni Mtume Muhammad, wa innaka la ala khuluqin adhim, ni mtume aliyefikia kikomo cha tabia. Sasa Bwana Mtume akazungumza na masahaba zake, akamwambia, muonaje baada ya huu umma namna tulivyoupandisha na namna ulivyokuwa ni umma bora, ni kwa kuwa tulishikamana na vitu vya msingi. Sasa Bwana Mtume akasema, kaifa bikum idha fasadat nisaukum, mwaonaje ikatokea sasa Uislamu tulivyoupika, Uislamu tulivyoutengeneza, huu umma tulivyofanya ukawa ni umma bora. Je, mwaonaje siku moja wanawake zenu wakawa ni wenye kufanya ufisadi? Ndo wa kwanza kuharibu Uislamu, ndo wa kwanza kuporomosha Uislamu. Bwana Mtume anawaambia masahaba, mwaonaje mkafikia hatua au Uislamu ukafikia hatua wanawake wakawa ndiyo bendera ya kufanya uovu, ndio bendera ya kufanya ufisadi. Na ninyi leo mwajua wanaotumika katika mambo mabaya wengi katika dunia ya leo ni wakina nani? Ni wanawake. Una biashara yako, unataka ile biashara ijulikane vizuri, ile biashara ijitangaze vizuri, unaambiwa usipate tabu sana, weka mwanamke, weka mwanamke. Wataka kufanya matangazo ya bidhaa yako, katika bidhaa yako iambatanishe na mwanamke mzuri. Sasa Bwana Mtume anasema jamii hii tulioitengeneza, muonaje kafikia siku sasa wale wanawake wakawa ndio chanzo cha ufisadi, wakawa ndio wenye kufanya ufisadi. Lakini wafasuqa shababukum, na vijana wenu wakawa waovu. Sasa ukumbuke mama kama atakuwa ni fasida, atakuwa tayari mwenye kufanya ufisadi. Alafu huyu mama ana watoto anawalea, ana vijana anawakuza wale, ana watoto anawalea. Sasa wale watoto wakafikia hali ya ujana, Bwana Mtume anasema wanawake wakawa waharibifu wenye kufanya ufisadi, wafasuka shababukum, na vijana wenu wakawa wenye kufanya uovu, wakawa hakuna waovu mfano wao, kwa sababu mikono iliyotumika kuwalelea ambao ndio akina mama, mikono iliyotumika kuwapika ambao ndio akina mama, wao washakuwa mvanzo, washakuwa ni vyanzo vya ufisadi, na watoto wakawa waovu. Sasa Bwana Mtume anawauliza masahaba, mwaonaje hilo likitokea? Na mbaya zaidi, walam taamuru bil ma'rufi, na nyinyi ikawa mkasahau hamkuamrisha mema, walam tanhu anil munkar, na wala hamkukataza maovu. Wanawake washakuwa mafasid, wanaume wana vijana wale waovu wa kupitiliza, alafu nyinyi wenyewe hamkuamrisha mema wala hamkukataza maovu. Bwana Mtume awaambia, muonaje hii hali mtakapokutana nayo? Faqila la, akaambiwa Bwana Mtume, wayakunu dhalika ya Rasulallah, mwadhani ewe Mtume hilo litatokea? Masahaba mwambia, wadhani litatokea hilo, litatukumba hilo, wanawake wawe ni mafisadi, wenye kufanya ufisadi juu ya ardhi, wenye kuchafua ardhi, na vijana wetu wawe waovu kweli kweli, litakuja kutokea?
Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawajibu wale masahaba akawaambia, naam, ndio, wanawake watakuja kuwa ni mafao wenye kufanya ufisadi wa kupitiliza, na vijana watakuwa ni waovu, mfano wao hakuna. Lakini Bwana Mtume akaonyesha hilo sio kubwa sana, kubwa zaidi ni hili, akawaambia kaifa bikum idha amartum bil munkar wa nahaitum anil ma'ruf. Je, mwaonaje nyie mkafikia kipindi mkaanza kuwazuia watu kufanya mema, lakini mkawa mnaamrisha watu kufanya maovu? Mwaonaje? Ikatokea misikiti leo, misikiti ambapo hutajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile misikiti ikawa inaenda kuamrisha uovu, lakini wakati huo huo inakataza mema. Misikiti ile inaenda kuhubiri chuki. Kwani hatujafika? Leo misikiti mingapi inahubiri wale Waislamu na wale sio Waislamu? Leo misikiti mingapi sema hawa wanafaa kuuawa? Kwani Yemen ni nani wanaokufa? Si Waislamu? Wanauana Waislamu Yemen. Syria wanauawa wengi, wanauana ni Waislamu. Iraq Waislamu. Sasa Bwana Mtume anasema ukiona kwamba wale namna wanavyojikoki wazani waenda kufanya kuamrisha mema kule Yemen, ule ni uovu. Tena watu wataamrishwa waukimbilie, waende wakaue Waislamu wenzao, wakaue wakina mama wa Kiislamu, wakaue vijana wa Kiislamu. Sasa Bwana Mtume anasema muonaje sasa siku mtakapofikia umma ukaona mema ndio uovu na uovu ndio uwe ni mema. Faqila la, Bwana Mtume akawaambia wayakunu dhalika, akaambiwa litatokea iwe ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Faqala, Bwana Mtume akasema naam wa sharru min dhalika, akasema litatokea kubwa zaidi, sio hilo tu la nyinyi kuamrisha maovu na kukataza mema, bali litatokea kubwa zaidi. Nalo Bwana Mtume akasema kaifa bikum idha raaitumul ma'rufa munkara wal munkara ma'rufa, mwaonaje mkafikia kipindi nyinyi mkaona wema ndiyo uovu kwa nyinyi wenyewe, mkaona wema ndiyo uovu na uovu ndio wema. Wewe pia nafsi yako imebadilika, nyinyi nafsi zenu zimebadilika, mwaona wema ndiyo uovu na uovu ule nyinyi mwaukumbatia ndo wema. Bwana Mtume anasema itakuwaje kipindi hiko? Ndugu zangu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, muhimili aliyoweka watu wasifike huku, msingi aliyoweka watu wasifike huku, msingi wa kwanza ulikuwa ni tabia. Na hapa utaona kuna maneno matatu ambayo Muislamu ni lazima ashikamane nayo. Mtu ni lazima ashikamane nayo. Mtu ni lazima ahakikishe ana maneno hayo katika maisha yake. Na ukitaka kufaulu hapa duniani na akhera, ukitaka kufaulu hapa duniani na akhera, basi uwe na maneno haya matatu. Neno la kwanza ni lile ambalo latakiwa liwe ni msingi wako, ambalo Bwana Mtume anasema innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaqi, hakika mimi nimetumwa kutimiza tabia njema. Huo msingi wa kwanza uwe nao. Neno la kwanza uwe nalo hili tabia. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja aliulizwa, suila Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nasa aljanna. Bwana Mtume aliulizwa mambo gani ambayo huingiza watu peponi? Mambo gani huingiza watu peponi? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema mambo ambayo huingiza watu peponi, jambo la kwanza ni taqwa Allah, ni kumcha Mwenyezi Mungu. Na hapa utaona kuna kabla ya kufikia neno hili kuna neno ambalo huitwa nini? Al-ikhlas. Yani wewe kuwa na neno la akhlaq, kushikamana na tabia, lakini pia pana kitu panaitwa neno la kwanza lazima ulitangulie, likutangulie, uwe nalo, shikamane nalo. La kwanza lazima uwe na ikhlas.
Na ikhlas ndo mlango wa takwa. Yani huwezi kufikia katika kumcha Mwenyezi Mungu kama hukupitia mlango wa ikhlas. Mlango wa ikhlas ni nini? Mlango wa ikhlas kwamba antaamala kulla shay'in qurbatan ila Allahi ta'ala, ni wewe kufanya kila jambo kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila jambo, kutembea kwako kuwe qurbatan ila Allahi ta'ala, kutembea kwako iwe kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Hapo hautofikia katika ile kanuni wala tamshi fil ardi marhan, usitembee katika ardhi kwa kujikweza, hautofika. Kwa nini? Kwa sababu mashyuka qurbatan ila Allahi ta'ala, kutembea kwako wewe umekufanya kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Kula kwako kukiwa ni qurbatan ila Allahi ta'ala, ikiwa kula kwako kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, fala tusrif, hauwezi kufanya israfu, kwa kuwa wewe kila unalolifanya kujikurubisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mazungumzo yako hauwezi kuzungumza urongo, kwa sababu hata mazungumzo yako ni qurbatan ila Allahi ta'ala. Sasa utaona kwamba ule ucha Mungu hauwezi ukawa ni ucha Mungu mpaka ugonge mlango wa kufikia level ya nini? Ya ikhlas. Lazima upite kwenye ikhlas ili ucha Mungu. Kwa hiyo ikhlas ni mlango wa ucha Mungu. Sasa jambo la kwanza lenye kuingiza watu peponi, Bwana Mtume akasema jambo la kwanza taqwa Allah, ni mtu kumcha Mwenyezi Mungu, ambapo anatakiwa awe na hili neno la kwanza la ikhlas ili aweze kuwa mcha Mungu. Jambo la pili, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoulizwa ni mambo gani huwaingiza watu peponi, jambo la kwanza akasema taqwa Allah, ni kumcha Mwenyezi Mungu. Lakini jambo la pili wa husnul khuluqi, wa husnul khuluqi, na tabia njema. Hivi ni vitu ambavyo humpeleka mtu peponi akiwa mcha Mungu, ni mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mwenye tabia nzuri. Hivi ni katika vitu ambavyo humpeleka mtu peponi. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ma min shay'in athqalu fil mizani, hakuna kitu kitakachojaza mizani siku ya Kiyama. Pale kuna mizani, siku ya Kiyama kuna mizani. Matendo yako Mwenyezi Mungu hakwambii wewe ni mtu wa motoni kwa kufanya kosa moja tu, kwa kutenda dhambi moja tu. Mwenyezi Mungu hakuandikii wewe ni mtu wa peponi kwa kufanya jema moja tu, bali katika maisha yako kutakuwa kuna maovu mengi, mabaya mengi, lakini vile vile patakuwa na mazuri pia mengi. Maana yake utakuwa na jihatu salbia, utakuwa na upande mbaya ambao ni huu ambao utakuwa ni mwenye kutenda mabaya, lakini utakuwa na jihatun ijabia, utakuwa pia na upande wa pili mzuri, utakuwa na negative na positive. Kuna wakati wewe utakuwa ni mzuri kwa matendo yako na kuna wakati wewe utakuwa ni mbaya kwa matendo yako. Sasa huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama hakupeleki peponi tu wala hakupeleki motoni tu, isipokuwa pana mizani, na sote tumesoma Qur'an, fa amma man thaqalat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Kwamba kipimo hapa, tatizo kitakachompeleka mtu peponi na motoni ni ile mizani yake. Atakayefanya mambo mazuri mazuri yakapimwa katika mizani yake, mizani yake ikashiba, ana maisha mazuri, mtu wa peponi. Aliyekithirisha ubaya, ubaya ukazidi, mizani yake ikawa iko chini, dhaifu, haipandi, ni mtu wa wapi? Mtu wa motoni. Ndio pale Bwana Mtume anatufunza tunatakiwa kila siku tunapolala na kuamka, anatuambia hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, hesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Kwa siku umetenda mazuri mangapi? Na hata kama umetenda mabaya, umetenda mabaya mangapi?
Nini? Unaanza kumaintain ile mizani yako siku ya Kiyama, ile mizani yako. Kwa wiki wewe umefanya mazuri mangapi? Kwa wiki umefanya mabaya mangapi? Kwa mwezi una mazuri mangapi? Kwa mwezi una mabaya mangapi? Sasa wewe unaanza kumaintain ile nini? Mizani yako. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, hesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Kwa hiyo tabia, Bwana Mtume anasema ma min shay'in athqalu fil mizani min husni al-khuluq, hakuna kitu ambacho kinajaza mizani kama tabia njema. Jambo la pili, neno la pili baada ya neno la ikhlas na neno la pili la tatu ambalo ni al-ijtihad. Ukiachana na ikhlas muhimu kuwa nalo, al-akhlaq tabia ni muhimu kuwa nayo, lakini jambo la tatu ambalo hutakiwi kukosa ni al-ijtihad, ni juhudi. Neno la tatu ambalo ni muhimu sisi kuwa nalo katika maisha yetu kuhakikisha ufaulu wa duniani na kuhakikisha ufaulu wa akhera. Neno la tatu ni al-ijtihad, juhudi. Ndugu zangu, juhudi zina sehemu kubwa sana katika maisha yetu. Bwana Mtume anahimiza sana kuwa na juhudi. Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema waja'alna an-nahara ma'asha, amefanya mchana ni wa kutafuta. Mwenyezi Mungu ametupa kanuni nzuri ya kimaisha kwamba mchana ni lazima kila mtu apige juhudi zake, apambane mchana. Waja'alna an-nahara ma'asha, akihitaji muda wa kupumzika, waja'alna al-laila subata, tumemfanyia usiku ni usiku wa mapumziko. Kwa hiyo Muislamu katika Uislamu, katika dini, anafunzwa kutumia nguvu zake zote mchana, lakini anafunzwa kutafuta mapumziko yake jioni. Mchana apambane namna atakavyopambana, na jioni apate muda wa kupumzika. Hii ni kwamba Uislamu unahimiza juhudi. Hapa sasa hivi mko katika swala ya Ijumaa, lakini mnaambiwa mkishamaliza swala ya Ijumaa mkae muendelee kupiga zogo. Tukimaliza swala ya Ijumaa tukae tu tuzungumze mambo mpaka tupitilize, wakati mwingine mambo yatutoe katika dini. Uislamu unahitaji juhudi, na hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Mwenyezi Mungu anasema mkimaliza swala yenu hii ya Ijumaa mkimbie, mtoke mkimbie, mkatafute riziki, mkatafute riziki. Namna Uislamu unapohamasisha juhudi. Ndio maana katika hadithi moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anawaapia masahaba zake, anaambia walladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, la an ya'khudha ahadukum hablahu, akachukua mmoja wenu kamba yake, kachukua kamba, kachukua kamba. Alipochukua ile kamba akatoka, fayahtatiba, akaamua kutafuta kuni, ala dhahrihi, akazibeba mgongoni mwake. Kachukua kuni, kachukua kamba yake, kaenda kutafuta kuni porini. Kuni zile akaziweka mgongoni, akazibeba. Sio hana baskeli, hana pikipiki, hana njia yote ya kubeba zile kuni, hana toroli, lakini ana mgongo wake, akabeba kuni zile mgongoni mwake. Anasema khairul lahu min an ya'tiya rajulan a'tahu Allahu azza wa jalla min fadlihi fayas'ala. Anasema huyu ni mtu bora kuliko yule mtu ambaye anamtafuta mtu mwenye uwezo, anamtafuta mtu mwenye fedha, anaenda kumuomba. Bwana Mtume anasema mimi mtu bora ni yule anayetoka anaenda kutafuta kuni, akazibeba kwa mgongo wake, akauza kuni zile. Huyu ni bora kuliko yule ambaye anaenda kumuomba mtu. Kwa nini? Anasema kwa sababu kuna mambo mawili yanajitokeza wakati anakwenda kuomba. Jambo la kwanza anasema fayasalahu a'tahu au mana'ahu, yani kwa sababu ataenda na mambo mawili, ima nitapewa au nitakosa. Sasa Bwana Mtume anaona ni bora kuliko uende na mambo mawili, nawezekana naenda kumuomba, anaweza akanipa au asinipe. Sasa kuliko ubebe ataenda kunipa au asinipe, Bwana Mtume anasema kuchukua kamba na kwenda kukata kuni na kubeba kuuza ni bora.
Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaendelea kuhimiza, akasema katika maneno mazuri, anasema ma akala ahadun ta'aman qat, hakuna mtu chakula, hakuna mtu chakula akajisikia amekula. Bwana Mtume anazungumza na masahaba zake, asema hakuwahi kula mtu chakula akajihisi amekula kweli kweli, khairan, amekula chakula kibora, min an yaakula min amali yadihi, kama vile anavyokula kwa mikono yake. Yani mtu anapochuma kwa mikono yake, katafuta kwa mikono yake, katafuta kwa jasho lake, akala kile alichokitafuta kwa jasho lake. Bwana Mtume anasema hakuna kitu bora atakachokuwa amekula yeye, amekula chakula bora kama kile chakula alichokitolea jasho, kakitafuta yeye kwa mikono yake. Bwana Mtume anasema hichi ni chakula bora, hichi ni chakula dawa, hii ni chakula tiba, hii ni chakula chenye baraka, kile ambacho mtu kaamua kukiendea mbio. Kama ni mtu wa shamba, kaenda shamba. Kama ni mwajiriwa, kafanya kazi kweli kweli. Basi kile chakula anachokula, Bwana Mtume anasema kwa nini? Anasema wa inna nabiyallahi Dauda, kwa sababu Nabillahi Dauda alayhi salam kana yaakulu min amali yadihi. Anasema Nabillahi Daudi alikuwa hawezi kula isipokuwa anakula chakula cha mikono yake mwenyewe. Lazima afanye kazi ale, lazima afanye kazi aweze kutia mdomo kinywani, aweze kutia mkono kinywani kwa kujituma. Na hapa ndugu zangu, utaona hata Uislamu nao unasema hata wale watafutaji, wale wenye juhudi pia wanatofautiana. Man ijtahada wajada, atakayetafuta atapata. Lakini anapataje? Hupata kwa kadri ya juhudi zake. Anayefanya kazi asubuhi mpaka jioni na yule anayefanya kazi kwa masaa matatu kwa siku, hawa wawili hawawezi kuwa pamoja, hawezi wakawa sawasawa. Huyu anayechuma kwa masaa matatu na yule anayechuma kwa siku nzima wanatofautiana. Sasa hauwezi kuumia, huwezi kuumizwa kwa mtu labda fulani, kwa nini ana mambo mengi, fulani kwa nini amejaliwa sana, fulani kwa nini yuko hivi, fulani kwa nini yuko hivi, fulani kwa nini yuko lazima uangalie mfumo wake na wako sawa. Yeye hufanya kazi masaa mangapi? Inawezekana ufanya kazi, wewe ufanya kazi masaa matatu tu, na yeye hufanya kazi masaa mangapi? Yeye hufanya kazi siku nzima. Hamwezi kuwa sawa. Juhudi zake ni kutokana na uwezo wake. Na ndio leo watu wakaeka nayo sehemu wa Kiswahili wakasema kila mbuzi hula kwa urefu wa nini? Wa kamba yake. Maneno yale yale ya Mtume tu. Kila mbuzi hula kwa urefu wa kamba yake. Maana yake ni nini? Maana yake kila mtu hujikuna na pale anapojiweza. Maana yake ni nini? Kila mtu ana juhudi zake. Kila mtu ana juhudi zake. Ndio maana kuna nchi sasa hivi watu hufanya kazi hadi mchana hadi usiku. Mtu anafanya kazi mchana kutwa, anaona haitoshi, anatafuta muda wa kwenda kupumzika, anapumzika masaa matatu. Katika moja ya nchi, na Sheikh Shahidi hapa, katika moja ya nchi tulikuwa tukisoma, wale watu ambao tulikuwa tunasoma nao, kama sisi ambao tunasoma Tanzania, wale watu ambao mnasoma nao dini, asubuhi amekuja kwenye vipindi. Kwenye vipindi anasoma asubuhi mpaka mida ya saa 7. Akimaliza saa 7 ni dereva taxi. Anachukua taxi, anaingia barabarani, ana taxi yake nyumbani, anaenda kuwa dereva taxi. Atafanya dereva taxi ile mpaka jioni. Akimaliza dereva taxi jioni, usiku ni mwanajeshi, anaenda kambini. Yaani ni maisha ambayo tulikuwa tunaona watu wanaishi, sio maisha ya kueti, yaani ni maisha watu wanaishi. Mtu asubuhi anaingia kwenye vipindi vya dini baada ya swala alfajiri, akishamaliza ile saa 7 ametoka, ana taksi yake, ni dereva taxi na ana kijiwe, anaenda kufanya dereva taxi. Usiku bwana yule ana shifti, ni mwanajeshi, anaingia jeshi. Miraji anaingia darasani anasoma asubuhi, akimaliza saa 7 mwisho, hana atakalofanya jingine.
Kisha anataka awe sawa na huyo ambaye aloingia naye darasani akaenda saa 6 na saa 6 akatoka akaenda kufanya dereva taxi na akatoka kufanya dereva taxi jioni ni mwanajeshi. Hawezi kuwa sawa. Kila mtu hulipwa kwa kadri ya uwezo wake. Kila mtu anafanya kulingana na uwezo wake. Mwingine anaingia darasani, ataingia darasani akafundisha vizuri. Shekhe mwingine kamaliza kufundisha, kaenda kutafuta mbuzi, karudi jioni. Tunaweza tukawa sawa? Hatuwezi kuwa sawa. Pengine yeye hatopigwa chenga na shilingi ya mfukoni, lakini mimi nitapigwa chenga. Kuna wakati naweza nikaikosa, kwa sababu mimi nikishatoka darasani imeisha, sina juhudi nyingine za ziada. Na maisha ndo yalivyo. Man ijtahada wajada, kila mtu anapata kwa kadri ya juhudi zake, sio hapa tu, hata katika ibada, hata katika ibada, sio tu mapigo ya dunia, hata katika ibada.